Ama huyo huyo. Sasa kuna hela kidogo tu likawa imepelea, na mimi ndo kama mtoto wa kiume nikaambiwa bwana nichangie sehemu ya hiyo hela inayotakiwa pale. Umeona? Sasa msela wangu mimi niko naomba msaada kwako tu, hiki kiasi kidogo hiki, kwa sababu sasa hivi kidogo mambo yangu mawili matatu yakawa yameenda lama. Wewe ndugu yangu unisaidie niweze kupata hela kidogo tu niweze kuwakilisha. Si unajua tena mtoto wa kiume na mtoto wa yule ninaishi naye, itaonekana saa tena ila ndogo kama hiyo nitashindwa kuchangia kweli?
Shilingi ngapi baba?
300,000 tu.
Wewe 300,000, 10 10 30 baba.
Wahaka wa moyo umenilazimu nifike hapa mara baada tu ya kumkosa hewani. Hivyo basi nina kila sababu ya kufahamu Somoe yupo wapi.
Somoe. Shemeji, kwanza pole na safari uliko ulikotoka. Alafu kuhusu Somoe, unajua anko wetu anaumwa eh? Alafu mimi hapa nilitakiwa niende kule kwa sababu pia anti amejifungua. Kwa hiyo mimi unaona haya maji shemeji, nimebaki kwa sababu ni ya tuetoe haya maji maana yanadidimiza nyumba. Kwa hiyo nikamuona Somoe aende kule akaniwakilishe. Mimi nitaenda baadaye.
You know what shemeji? Nachodoubt ni kitu kimoja tu kwamba hakunipa taarifa. Information is very important.
Kweli.
Laiti kama angeniambia basi ingekuwa vizuri, nisingekuwa na mashaka ya aina yoyote. Ila haujawahi kuniangusha shemeji yangu. Na kuamini zaidi ya neno imani.
Kweli shemeji. Alafu kuhusu kumtafuta ukamkosa hewani, shemeji, naomba tumsamehe Somoe kwa sababu simu yake iliondoka pale ipo kwa fundi.
Okay. Ndio maana nakukubali sana shemeji.
Nakubali pia shemeji.
Basi hilo halina shaka. Sawa. Nadhani nikutakie siku njema.
Sawa shemeji. Pia nakuahidi siwezi kukuangusha.
Asante.
Tuko pamoja. Somoe utaniua. Haki ya Mungu. Haya, tukutana naye huko.
Baby. Ndo umefika au ndo unaondoka?
Ndo nachomoka.
Ah, umefika muda eh?
Kitambo kidogo. Unatoka wapi?
Nilikuwa msibani. Nilikuwa nimeenda kuzika.
Msibani? Sio umetoka kumuona mzazi? Mzazi kwa maana shangazi yako.
Ndio, nisahau. Shangazi yangu alijifungua mtoto ikawa bahati mbaya kwao. Ndo tulienda kumzika mtoto wake. Unajua tena uzazi, Mtu umejifungua hata hujamshika mtoto maskini. Alikuwa hata huruma shangazi.
Okay. Ah, na vipi kuhusu simu? Mbona upatikani hewani?
Simu ilizima baby. Ilizima kwa sababu mambo ya msibani, kuosha vyombo, kupika, kumwangalia mfiwa. Kwa hiyo nikaona bora tu nizime usumbufu.
Sio imeingia kwenye maji.
Kwenye yani ilizima alafu baadaye ndo wakati nafanya kazi unajua niliweka hapa ndo wakati nainama ikaingia kwenye maji. Kweli.
Okay, anyway, nipatie pesa niende chuo.
Pesa. Lakini kwa nini usingeenda nikupumzike kidogo?
Nitakuja tu enjoy baadaye nikirudi, sawa?
Sawa, ichukue, si unajua unapokaa.
Yes, I know. Asante.
Kwa hiyo nitakuona lini?
Baadaye nikirudi.
Bye bye. Bye.
Okay. See you baby.
Okay.
Love you.
I love you.
Okay.
Unipigie basi.
Okay, usijali.
Malaika wangu, kipenzi cha roho yangu, Somoe, karibu, karibu, karibu kipenzi changu.
Somoe kipenzi changu cha roho, karibu. Nakaribia wapi? Mwanaume ndo sasa hivi unaamka. Saa ngapi sasa hivi? Una enjoy kabisa, umekaa mwenyewe, unaonesha chest. Tajiri. Mimi nimebugi jamani.
Ujue nini mpenzi wangu, eh? Jana vile nilivyokitoka kwenda katika mishemishe kule, nimeminyana hatari kweli, na vile kazi yangu ilivyokaa vile, yani niko kama punda vile. Sasa leo nimerudi hivi, mwili ndio umeingia unyong'onyo kweli, ndo mpaka muda huu nilivyonikuta nimelala hapa.
Na bado utaminywa haswa. Yaani hao mabosi watakuminya vizuri. Maana mwanaume hujielewi, hueleweki. Hujui hata dira maisha yako yanaendaje. Mimi katika kuchagua chagua kweli nipata koroma. Tena wewe ni koroma koro. Tuachane na hayo. Nimefuata pesa.
Eh,
Nimefuata pesa.
pesa. Lakini vile jana nilivyokufanya kazi, mabosi wangu wale wakuniambia kesho ama kesho kutwa ndio watanipa hela. Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu, stahimili moyo, tutapata hela tu.
Hivyo unajielewa kweli? Yaani unajielewa kwenye akili yako na uniambia unajisikia? Wewe ulisema nini mbele ya dadangu? Kwamba pesa leo nikija naikuta afu unaniambia nini mabosi zangu sio ameniambia siku mbili tatu. Mimi mabosi zako wananusu nini mimi? Naomba usinikere. Yaani usitafute mashetani yangu alipolala ukayazindua. Sawa? Nachotaka mimi ni pesa. Mwanaume ukoje wewe? Utajiongeza lini?
Aya, sasa hivi umekaa hapo unasubiria mabosi wakupe pesa baada ya siku mitatu, wanakupaje? Naomba uniangalie vizuri. Nithaminishe, naomba unithaminishe leo. Unaniona? Labda ulikuwa hujawahi kuniangalia kwa umakini. Naomba uniangalie kwa umakini. Mimi sio mwanamke wa kudai vipesa kama hivyo. Wiki nzima nasubiria 300,000. Kila 300,000 ni kipesa gani iko? Ulitaka Mungu akupe nini kingine? Umpate mwanamke mzuri kama mimi lakini unahudumia uwezi. Aya, mimi nitaambia nini ndugu zangu? Hivi unajua ndugu alivyokuwa na nongwa wewe? Leo unaenda kusema nini mimi kwenye kikao leo unaenda kusema nini? Sasa sikia nikwambie. Sasa hivi saa ngapi? Wewe siku tatu zako za mabosi ni za kwako wewe. Mimi nakupa nusu saa. Nusu nini? Ah, naomba nusu nini nakupa?
Lakini mpenzi wangu ni swala kunielewa tu. Kesho likawa si mbali pale.
Ukiona nimetia miguu yangu hapa, nataka nikute nyekundu nyekundu ziko hizo 30, 300,000. Nizikute hapo. La sivyo sisi kuongea na wewe. Mpuuzi wewe. Useless. Upo upo tu ueleweki na. Baby.
Somoe, ndio nini kile ambacho wewe unafanya? Saa ngapi sasa hizi? Yaani muda wote nikae nikusubiri wewe tu? Mbona unakuwa na mambo ya Kiswahili Swahili hivi?
Baby, samahani. Nilikuwa najiandaa. Si unajua watoto wa kike tulikuwa tunajiandaa na kuchukua muda mrefu kidogo.
Okay, anyway, nipatie hiyo pesa.
Yaani pesa nitakiwa leo nipate. Kwa hapa nimetoka kwa Kijumbe. Kijumbe ameniambia watu wanamzungusha bado hawajampa pesa zote. Kwa hiyo akaniambia nipe masaa haya mawili tu mpenzi wangu. Baada ya masaa mawili na nitakuwa nishakupa pesa.
Are you serious?
Yeah.
Unajua ukweli ndio unamfanya mtu awe huru. Alafu kibaya zaidi, mimi sio nilitaka, uliyetaka ni wewe, fanya hii issue. Eh? Nadhiri inapaswa itimie siku zote. Na ahadi ni lazima itimizwe, ishakuwa deni.
Nimekuahidi kwa sababu najua nitatimiza na nitakupa. Yaani sio kwamba sikupi. Nakupa leo leo. Hata asiponipa huo Kijumbe nitatafuta sehemu nyingine nikupe mpenzi wangu. Mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo.
Mimi sipendi ahadi ambazo feki. Eh? Mambo ambayo yasiotimia mimi sipendi. Yaani ni bora usingeniambia. Hivi unafahamu kwamba mimi nimeshaalika wanangu wa chuo? Eh? Marafiki wote nimewaalika mimi. Hiyo pesa tunataraji tununue vinywaji, tupate location ya kufanyia hiyo party. Hivi vitu vyote nitaviandaa saa ngapi?
Yaani mpenzi wangu hata hutaki kunielewa. Mimi vyovyote najua. Pesa nitakupa. Mbona unakuwa hivyo? Unajua mimi unaniuzi. Sometimes sijui kwa nini unakuwa na hasira hivyo za ghafla ghafla tu.
Somoe, you're not serious. For sure.
Sasa mbona unaondoka hivyo? Unaondoka na hasira. Sikia kwamba mpenzi wangu, twende nyumbani. Ukapumzike, upunguze tena hizo hasira. Utakapokuwa unapoteza pale muda, ndio pesa zinakuja.
Na maana ulichokifanya unaona. Ndio vibweka gani hivi? Mchana kweupe? Na ndio maana mimi huwa sipendi kuja mtaani kwenu. Eh? Sasa pale anacheketua anafanyaje?
Achana naye baby, chizi tu.
Chizi? Hebu niache kwanza.
Baby, sasa unaondokaje hivyo na hasira jamani?
Nini?
Babu jinga jinga kaka. Baba jinga naambia baba.
Alafu msela wangu Naomba tuheshimiane. Au majina mengine ya kuzeekeana hayo mimi sipendishi.
Baba, sasa jina leo baya baba. Kifupi cha mjinga ni akili baba.
Wewe unanichukuliaje kwani? Yaani unanichukua mimi lofa sina akili eh? Nisikitambua maana mjinga nani? Eh? Mjinga mwanamume asika una akili alivyo mbumbumbu ndio alikuwa mjinga.
Baridi imeisha yani baba bofonga baba.
Maana tayari mlivyo kunikuta msela wenu na mmiliki mtoto nzuri alivyokawa nzuri kupendeza kama malaika vile, tayari mshaanza kuniwekea majungu eh? Sasa nakwambiaje? Hapa tulivyokikaa hapa mtaani kote, yule mwanamke alikuwa wangu mimi. Na kuna mwanamume yote alofanya yote atakaweza kumbadilisha kile mwanamke wangu akawepo naye yeye.
Yaani baba, yule mtoto ni kwikwi baba, ni kwikwi, sija tumemrokotea wapi baba? Au umemtolea Kapitoria yule mtoto? Mtoto kwanza ana marotenation, anaye matango, ana matikiti baba. Yule mtoto ni kwiri.
Umeona mtoto alivyokuwa anapendeza? Yaani mtoto figa namba 8, mtoto nilipotembea naye mtaani, watu wote wananipilikana macho hivi kumwanga. Yule mtoto nzuri kama yule alivyokupendeza, anikumpendea nini Makonde yule? Chilipo wala chani Makonde hana lolote hana, lakini mtoto ndo nikubali nziko kimakonde. Nenda Mtwara kaulize utaambiwa. Mimi kule nilitoshughulikani kwa ajili ya mapenzi nilivyokayaweza. Sio watoto Dar es Salaam mlikoja hapa mlijifanya ushalobalo balo balo muna chochote.
Sema dingi kizuri kina gharama baba, kina gharama. Kioo ujue ukitaka kukiangalia inabidi ukifute ili ujione vizuri baba. Oho.
Wewe unaniambia nini wewe msela wangu? Mimi mwenyewe naelewa kila kitu. Kwamba kizuri kilikawa kinagharamikiwa. Na mimi ndo nitumia hela, nitumia hela msela wangu kuntunza yule mtoto mpaka nipendeza machoni mwa watu. Umeona? Sema naomba nikwambie, sogea nikwambie siri.
Baba, niambie, nipe.
Umeona? Yule mtoto pale nilipokikaa pale tulivyokipanga pale, namfanyia mambo yule mpaka nipiga kelele tu, nilalama tu mpaka majirani wanakuja dirishani kunigongea dirisha, huyu Makonde mtoto wa watu unikumfanya nini huyu, tukuja umuue. Umeona? Mtoto nalalama tu. Uliza uambiwe.
Ah, huyu mtoto ni role model.
Moliloli. Mungu na mtume nilivyokuambia.
Baba, yule mtoto anaonekana ni shazi.
Umeona? Alafu sasa msela wangu nilikuwa na jambo lingine la msingi sana. Sasa naomba tukae pembeni kidogo tukazungumze.
Haikatai baba.
Ujue katika mapenzi hakuna kitu kilichokuwa kizuri kama kuonga. Yaani mwanaume yote utavyomuona mimi siongi, huyo likawa boya tu. Lakini ili mapenzi yapate kunoga vizuri, mwanamume wewe utumie hela. Ndio mapenzi yalivyokunoga vile. Sijui umeelewa? Sasa mimi nimekuita hapa, nilikuwa na shida yangu ndogo tu. Shemeji yako kwao walikuwa wana kisomo cha wazazi wake.
Ndiye mwenyewe ndio yule mwenye marotenation huko nyuma.
Ama huyo huyo. Sasa kuna hela kidogo tu likawa imepelea. Na mimi ndo kama mtoto wa kiume nikaambiwa bwana nichangie sehemu ya hiyo hela inayotakiwa pale. Umeona? Sasa msela wangu mimi nilikuwa naomba msaada kwako tu hiki kiasi kidogo hiki, kwa sababu sasa hivi kidogo mambo yangu mawili matatu yakawa yameenda lama. Wewe ndugu yangu unisaidie niweze kupata hela kidogo tu niweze kuwakilisha. Si unajua tena mtoto wa kiume na mtoto wa yule ninaishi naye itaonekana saa tena hela ndogo kama hiyo nitashindwa kuchangia kweli?
Shilingi ngapi baba?
300,000 tu.
Wewe 300,000. 10 10 30 baba.
Ah, yaani msela wangu nimekutajia 300,000 unaruka unashituka, utafikiri niko sona bomu. Sasa 300,000 lenyewe likiwa ndogo tu nakushtuka. Mtoto hivyo kutaja milioni itikaweje hapa?
Ele na upana wewe. Sikiliza baba, nikureshe tuache maneno mengi. Mimi kuna mwanangu anazo. Ila una kitu cha kujidhamini baba.
Ah, wewe nipeleke, mimi si unanielewa nilivyokuwa nakaa pale nyuma pale nilivika na shamba la miwa lile. Tutemweke hata bonde lile, tutichukua hela, mimi nitapobangaiza shughuli zangu kupata hela tutarejeshea tu.
Haina noma.